Hello guys, tuende moja kwa moja kwenye recipe yetu. Tuna sukari gramu 250, mayai tunayo 8, tuna Prestige gramu 350, tuna unga wa ngano gramu 550, tuna maji gramu 50, na hii ni baking powder gramu 15, tuna haya ni maziwa ya unga ni gramu 50 pia. Haya maziwa ya unga tutachanganya na yale maji yangu niliyoorodhesha. Tuna flavor hapo ni gramu 10. Tutachanganya unga wetu wa ngano na baking powder kama kawaida, ili tusije tukasahau baadaye. So tuna yani process ni zile zile tu kiukweli. Utaweka ni hiyo Prestige yako, utachanganya na sukari yako, utasaga mpaka viwe laini, viwe fluffy, mchanganyiko wako uvimbe, uwe mweupe. Yani kama unavyoona hapa bado ni wa una kama njano njano hivi. So tutapiga mkorogo wetu mpaka uwe mweupe, lakini pia lazima tu utavimba, ya utavimba tu. Kwa hiyo utapiga kama hivi unavyoona mpaka ubadilike uwe namna hii, uwe mweupe na vitu kama hivyo. So baadaye tukisha upiga ukavimba, ndio kuweka mayai yetu. Mayai ni yai moja moja kama kawaida mpaka mayai yote 8 yaishe. So utaweka mayai yako kama kawaida namna hiyo, utaweka mayai moja moja mpaka atakapoisha, na kama hivi yameshaisha, utaweka flavor yako. Flavor mimi naweka baada ya mayai ya utaweka flavor yako. Flavor utatumia yoyote, mimi hapa nitumia orange, so utatumia flavor yoyote. So baadaye tuende kuchekecha unga wetu. Unga wetu ni sema tu ni uchekeche moja kwa moja mumu. So unaweza kuchekechea kwanza pembeni, alafu ndo ukawa unachanganya unga wako. Mimi nilisema tuchekechee unga wangu humu, sikutaka kuhangaika wala sijui kufanyaje kuchafua vyombo, hapana. So baadaye tutataka kukoroga kama kawaida, tutaweka spidi ndogo, lakini pia hapa ikiwezekana unaweza ukatumia mkono ya kama wale wanaotumia hand mixer, tumia tu mkono, changanyia mkono ya tutachanganya kwa spidi ndogo ndogo. So baadaye tunaenda kuweka maziwa yetu. Maziwa yetu ni ya uvuguvugu na tumia maziwa ya unga kwa sababu maziwa fresh ni kazi kuyapata. So nachemsha tu yale maji yangu nachanganya na maziwa yangu ya unga, tayari napata maziwa. Hakikisha maziwa ni ya uvuguvugu au ya moto kabisa. Usichanganye maziwa ya baridi, utaharibu keki yako. Hakikisha maziwa yako ni ya moto, yani ya moto kabisa au ya uvuguvugu. So tukishamaliza hapa, tutaendelea kukoroga tu na mkono ili tusawazishe sehemu ambazo mixer haikufika. So kama hivi utakoroga tu kama kawaida. Hakikisha kama kuna sehemu mixer haikufika, basi wewe ufike, ukoroge, uchanganye namna hiyo. Basi tutapima kwenye vyombo vyetu. Nitapikia kwenye inchi 6 moja na inchi 8 moja. Kama utapikia kwenye inchi 6 tu, basi utapikia inchi 6 tatu. Ukipikia kwenye inchi 7 unaweza kupikia inchi 7 mbili au hata tatu. So kwenye inchi 6 nitaweka gramu 500, nitaweka mkorogo wetu gramu 500, alafu unaobakia wote nitaweka kwenye tini yetu ya inchi 8. So kwenye hiyo nani ndogo nimeweka gramu 500, hii nyingine kubwa itakuwa ni gramu 1000. Tutaenda kuoka kwenye moto wa moto, tutaweka 150 kwa lisaa limoja. Oka kulingana na oveni yako. Unajua kila mtu jinsi, yani kila mtu na oveni yake jinsi inavyofanya kazi. So oka kulingana unavyo na oveni yako inavyofanya kazi. Kama unaweka moto 180, weka hiyo moto 180. So nitafanya hivyo kusawazisha, lakini pia nitapiga piga kutoa hewa. Ya, nitapiga piga namna hiyo. Kishamaliza kwenda kuoka. So baada ya lisaa moja keki zetu zimeshaiva. As you see, ziko poa, yani ziko fresh, yani zimeiva vizuri, zimechambuka. Recipe yetu jamani, unaweza ukajaribu. Yeah. Hii ni upikia kwenye inchi 6. Yes.
So keki zetu ndo kama hizo hapo, ziko tayari, zimechambuka, ni laini mno mno mno. Bye guys.